Maarifa haya ni muhimu sana kuyajua kama upo kwenye mahusiano ya kimapenzi au tayari umeshapata mwenza na mnaishi pamoja, hamjafunga ndoa lakini mnaishi. Hata walioko kwenye ndoa pia ni muhimu kujua neno hili. Nahitaji nikuletee kwako ishara tano. Ukiziona hizo basi ni Mungu anakuzuia usiwe na mahusiano ya kimapenzi na mtu wa aina hiyo. Biblia inasema mawazo atuwaziaye Mungu ni mawazo yaliyo mema. Mungu hawezi akaruhusu wewe uteseke au ingie kwenye matatizo bila Mungu kusema na wewe. Ujue hata Samsoni Mungu alimzuia asioe Mfilisti, ila macho yakamponza, ndio maana yalitobolewa na Wafilisti ili asiendelee kumuona Delila. Ukiona ishara hizi, fahamu kabisa ni Mungu anakuonya usiingie kwenye mahusiano na mtu huyo, hata kama ana vigezo ambavyo moyo wako unatamani. Ishara ya kwanza, kumwotea ndoto mbaya. Kitabu cha Ayubu 33:14-16 tunaona Mungu hunena na wanadamu kwa njia ya ndoto, na Mungu huyafungua masikio yao ili nafsi zao zisiende shimoni. Hapa unaweza ukawa uko kwenye mahusiano na mtu alafu unaota kabisa anakusaliti, unaota anakukimbia wakati wa shida, unaota unahitaji msaada lakini yeye hana msaada kwenye ndoto. Pengine unaweza ukaota unapigana naye ugomvi, au unaona anakuchoma kwa silaha, anakuua kabisa. Sasa kuna watu hupuuza na kusema hii ni ndoto tu. No, ni Mungu anakupa taarifa kwamba mtu huyo ni kweli utakuwa naye, lakini wakati wa shida atakukimbia. Ni kweli mtu huyo utakuwa naye, lakini anaweza kukuletea maradhi. Mungu anakuambia mapema sana. Ishara ya pili, kutoa machozi ni ishara. Ukiona uko kwenye mahusiano na mtu na akawa ni sababisho la wewe kutoka machozi kila muda, hiyo ni ishara Mungu anakupatia mapema kabisa. Angalia, Yesu alipofika karibu, aliona mji, aliulilia akasema, laiti ungalijua ya kupasayo hivi leo. Sasa hapa Yesu alikuwa anauona mji huo kwenye ulimwengu wa roho. Alikuwa anaona dhiki ambayo itatokea kwenye mji huo. Ingawa kwa muda ule mji huo ulikuwa na furaha, lakini Yesu alikuwa anauonea kwa machozi. Machozi ya Yesu alikuwa anaonyesha kilio kinachokuja kwenye huo mji. Na wewe unaweza ukatoka machozi ukawa unaonyeshwa kilio kinachokuja kwenye ndoa yako. Pata funzo hata kwa yule mwanamke ambaye alikuwa ni kahaba. Alienda miguuni pa Yesu akawa analia, anatoka machozi, na nywele zake akawa anatumia kufuta miguu ya Yesu. Yale machozi alikuwa na uwezo wa kuelezea vile dhambi zake anavyozichukia. Sasa mpo kwenye mahusiano, hamjaingia hata kwenye ndoa, unakuta mtu anafanya makosa yale yale. Leo anakusaliti, unalia, unavumilia tena, kesho mnaendelea. Bado mpo kwenye uchumba tu, lakini unakuta mkigombana kidogo au mmepishana kidogo, anakupiga kana kwamba yeye ni mzazi wake. My dear, utanikumbuka siku moja. Ninaposema kwamba utanikumbuka, namaanisha kama kwenye uchumba anakupiga kwa makofi, basi jua kwenye ndoa atakupiga kwa ubapa wa panga. Ishara ya tatu ni kukosa amani ya moyo. Ukiona hauna amani, usilazimishe. Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16, Biblia inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ina uwezo wa kuamua kama ni sahihi au sio sahihi, kwa amani tu ya moyo. Kitu chochote ukikikosea amani, basi fahamu hicho kitu kina madhara mbeleni. Sasa uko kwenye uchumba na mtu, lakini kila ukilazimisha, ana pesa sawa, ni mzuri sawa, ana elimu sawa, lakini amani ya moyo inakosekana kuolewa naye au kuoana naye. Anza kujua kwamba ni Mungu anakupatia ishara hiyo ili uweze kufanya maamuzi sahihi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ishara ya nne, ukipata ufahamu, akili yako ikaelewa kuwa umepotea na kukosea kuchagua mtu aliye sahihi. Iangalie hii. Unaweza ukapata ufahamu mapema kabisa, ukafahamu kwa akili yako ya kwamba mtu huyu ni mlevi, mtu huyu ni mhuni, muongo, mwizi, mtumiaji wa madawa ya kulevya. Umeshafahamu hayo, lakini bado unajipa moyo, unasema nitavumilia, nitambadilisha. Ndugu yangu, usijidanganye. Unaweza kumvumilia mtu kama tayari uko kwenye ndoa, ila sio kwenye uchumba. Na kitu ambacho unatakiwa ujue, Mungu akishakuonyesha ukaelewa kwamba mtu huyu ana tabia hizi, hiyo ni ishara ya kwamba unatakiwa kumove on, uondoke mapema. Sasa wewe endelea kung'ang'ania kwamba nitavumilia, nitambadilisha. Kuna baadhi ya tabia huwezi ukambadilisha wewe, na kuhakikishia kama wazazi wake wameshindwa kumbadilisha, wewe umbadilishe, wewe ni nani? Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17, Biblia inazungumza kwa habari ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, ila Biblia ya Kiingereza inasema tree of knowledge. Kama kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya, na wewe umeshafahamu kwamba mtu huyu ana tabia Mbaya nyingi. Anza kufanya maamuzi mapema. Ishara ya tano sasa, hii unaweza ukakubali au ukakataa, is up to you. Simu kuwa na password. Mpo kwenye uchumba tu, mtu ana asili nyingi sana ambazo hahitaji kuziweka mbele yako wazi, mipango yake, mikakati, anajihusisha na nini, yani haujui mwelekeo wake. Point hii nimeipa jina la simu kuwa na password kuonyesha kwamba ndani ya simu ndipo kuliko na vitu vingi vimejificha. Kwa hiyo ukikuta simu ina password, fahamu kuwa moyoni mwake pia kuna mambo mengi aliyoyaficha. Sasa mtu ambaye sio muwazi, haweki mambo ukayafahamu, haujui hata historia yake, maisha yake yakoje, anajihusisha na nini, ana mipango gani. Ukiona uko kwenye mahusiano na mtu wa namna hiyo, anza kufanya maamuzi mapema sana, kwa sababu utapoteza muda wako na utajikuta umekitumikia kitu kisichokuwa na faida. Kwa majina yangu naitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba hiyo ya simu ambayo unaiona hapo chini ya screen unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na mimi. Na kama unahitaji kujifunza zaidi na kuingia kwenye kikundi changu cha maombi, basi ingia WhatsApp, andika neno niunge, tutakuunganisha kwenye grupu ya maombi kwa njia ya WhatsApp. Naomba nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja na mimi kwa kila mafundisho ninayoendelea kuyatoa na umekuwa ukiendelea kushare, kulike na kucomment. Mungu wa mbinguni asikusahau, akubariki sana. Amen.